Kinatuma usipate kwa masomo.
Rafiki yangu ni vya mingi, tunasijua hata ni kuanzia.
Hii masiku nakuwa nifichika nje niko naona.
Hapana, mimi siwezi kufichika, kisha nikufichike wewe niambie mwingine na.
Niambie hasa rafiki yangu.
Rafiki yangu sema kweli kilikuwa nisumbua. Idi ndio mwa nisumbua yeye.
Idi.
Idi mwanafunzi wetu.
Ushawahi kumwambia?
Hapana.
Hasa unakosea ni kumwambia.
Rafiki yangu mimi Idi nampenda, nampenda sana tu. Sasa na yeye peko najua jinsi ndiye anapenda masomo. Tazama kama izaliwa na bike mikono. Anapenda masomo ajabu, niko nikimwambia atakie nizaraulisha hata kubatu.
Rafiki yangu imeenda kushauria uende tu mfate Idi. Unamfuata Idi unamwambia. Sasa gisi wewe unatuambia hapo, ndio gisi ndio mwambie, atakuitikia. Au kwa mkate mgumu mbele ya chai rafiki yangu. Idi atakuitika.
Sawa basi, mimi nasikia unasema rafiki yangu. Tatajua ya kufanza basi.
Jikaze tu rafiki yangu. Mimi nakuaminia sana na kwa Idi. Najua tumie hata kuangusha. Na mimi sikupata hiyo mashauri ya kukuangusha.
Sawa basi, nitakosa kujikaza hii kupigiwa ya kila siku masomo, mimi ndio kufukuziwa kila siku na mimi nachoka.
Jikaze ona.
Sawa, twende basi kunyumba.
Sawa, twende.
Sawa. Nasema
Salama ni nini? Mbona uchangamuki? Sogea usi kwanza huku kwanza.
hivi ndo kwangu mimi nasikia mubaya tu.
Na nini?
Si hata nikwambia hii mloko yangu.
Kulitokea nini huko?
Mie kule kumasomo kwa mtu mimi napenda. Maana ananisumbua kichwa sana, ni mwanafunzi mle mklasi yetu. Lakini kwa kiona naweza mwambia ai. Sasa nilikuwa kiaona sijui niweze mwambia ai, atakia nizarau kukiona mwanamke ndio kwenda mwambia kaka mimi nakupenda. Ndio mimi naishiwa mloko wangu, ashanikosesha amani sana yo kaka.
Lakini jua nasema kisa kusumbuka sumbuka. We mwambie tu. Haiko njo wa kwanza kuambia mwanaume asi unampenda. Ba mingi tu bana bambiaka. Aye tu oshinda. Asi kale kale tu hivyo na alini ushakuwa nayo. Hauchangamuki tena. Sikuelewi elewi tena. Aueleweki. Sio mwambie tu.
Lakini kwa ni fasile sana mwanamke tu atoke, undambia kaka njoo vile mimi nakupenda. Sangapi kesho tukikia pendana anzikia nizarau. Oh, wewe ndio kiaka nitongoza. Ndio nilikuwa naogopa mloko yangu.
Jikaze tu. Ujikaze ndio mwambie. Sasa utakala kuteseka teseka mpaka siku gani? Ndiyo.
Yesu unaona?
Eh.
Sawa basi ndajaribu basi kwenda kumwambia nione naye ataniambia.
Okay, sawa ufanye hivyo.
Sawa juu nishasumbuka sana mloko yangu, ndajua si ya kufanza.
Okay, sawa. Mimi nishapika, nikuletea chakula kule.
Vya chakula. Sina hata mwa chakula. Viache munda kia kula hata saa ingine mimi nitalala kwanza. Njoo ngesi ndapunguza kuima mawazo.
Okay, sawa.
Njoo ndakia kula sana la Mungu. Utanisahau
Alors, c'est la physique, je pense. Nous avons étudié quoi la fois passée en physique?
Hein? Vous oubliez?
Je peux
Hein?
La fois passée en physique, nous avons étudié les mouvements.
A bien répondu?
Non.
Qui va répondre alors?
Moi, prof.
Debout.
La fois passée, on a étudié la mécanique.
La mécanique. Très bien. Donc, la fois passée, on a dit quoi? La mécanique? Ok. Donc, aujourd'hui, on va étudier quoi? Le mouvement rectiligne uniformément varié. D'où le mouvement rectiligne là-bas uniformément varié. C'est quoi? Ce mouvement là-bas est caractérisé par quoi? Le mouvement rectiligne uniformément varié est caractérisé par la variation de la vitesse, la trajectoire, ainsi que l'accélération constante. Le mouvement rectiligne uniformément varie. Nous avons deux catégories là-bas. Nous avons un mouvement rectiligne uniformément accéléré et aussi le mouvement rectiligne uniformément décéléré. Donc, mouvement mbili za mouvement rectiligne uniformément varié. Ça s'appelle varie parce que là-bas nous avons une vitesse qui change plutôt. Donc, c'est quoi? C'est le changement de quoi? De la vitesse? De la vitesse. Il a de où? Ah. La mécanique se base de quoi? Ou s'occupe de quoi?
J'ai déjà oublié quoi.
Vous voyez cet élève ici? L'élève ici est mentalement à la maison, mais physiquement en classe. Alors maman, je dis ceci. Moi, je ne peux pas supporter de tels caprices. Alors, changez ma boîte, ouais, arrêtez. Changez ma boîte, moi, je n'ai pas supporté de tels élèves ici. Mbapo wewe. Mannequin. Oh, watu wewe, ok, moi, monsieur te dit, je ne peux pas supporter de tels élèves ici.
Hidaya. Idi ule. Hidaya rafiki yangu namuona.
Nishamuona rafiki yangu.
Twende asi.
Sitaweza rafiki yangu, ilikuwa domo tu lakini kwenda kumwambia pale nashindwa.
Unaona tabia yako na wewe. Mimi sipendaki hivyo.
Rafiki yangu mimi sitaweza kwenda mwambie, niko naogopa.
Ile siku nilikwambia.
Mungu wangu.
Niambie nilikwambia.
Sitaweza jamaa.
Songa sana nikupatie ushauri, jinsi utaenda mwambie. Fika pale. Tunafika pale. Ukifika unamuita Idi. Kama akusikii rafiki yangu unamuita hata mara pili.
Jamani, niko naogopa.
Usiniangushe. Mimi sipendaki vile. Unafika safari. Chonga kama nikwambie tena mwambie. Ukimwita Idi, Idi. Si mara pili hiyo. Unaambia Idi. Unamwambia sasa gisi yeye gisi na kiatu ambie.
Sawa jamaa, acha basi niende kwani nijaribu tuone kama itakuwa si vile.
Ndio hivyo. Vitakuwa tu bia rafiki yangu.
Sawa, kumbe taningua basi hapo siendi.
Nitakuwa nikuache, siwezi kuacha, nitakuchunga.
Sawa jamaa.
Kuna mrembulia tu rafiki yangu.
Hii jamani, ngoja
Nitakuchunga hapo hapo. Siwezi kuangusha.
Idi.
Kida.
Abe.
Mama.
Salam. Uko sawa?
Nimetulia hapa sasa, unajua mitihani tena inabidi nijisomesomee.
Njoo kikala huko peke hivi.
Mimi nasubiri wakina nani, wakina Jobe, wakina Wensi. Twende nyumbani.
Njoo mpaka kwa nakaa mikono wewe bwana.
Hakuna jinsi. Nikae tu hivi hivi tu, nitafanya.
Njoo kawaida yako eh.
Kama kawaida nafikiri unajua.
Sasa Idi. Mimi Mie haiko ya masomo ndio vinileta hapa zaidi. Mimi nilikuwa na kitu kile kinanisumbua siku mingi, lakini nashukuru kwanza kupata hii nafasi ya kukuongelesha. Idi, mie kusema kweli nachoka na kujitesa hivi na najua kunisaidia ni wewe. Sasa sijui kama unaweza kuwa tayari kunisaidia.
Kuhusiana na masomo tena tatizo. Tutasaidiana.
Sio ya masomo Idi, mimi sema masomo kwa tuweke pembeni kwa sana.
Masomo tuweke pembeni sasa.
Mimi kia mkubwa zaidi ke kinileta. Idi, mimi nakupenda.
Kama vile sijakuelewa.
Nahitaji tukue na wewe kimapenzi. Ile ndio nia yangu na ndio kitu kile kinakuwa nisumbua sana kile.
Nimekuelewa. Lakini hivyo tunatafuta kukosa hivyo. Sababu tukichanganya mapenzi na masomo itakuwa ni vitu viwili tofauti. Ukizingatia mitihani inatujia hivi karibuni. Yaani kama tunaweza kosa.
Masomo iko tu. Basi masomo na mapenzi ni nini? Naweza kuwa tuko nasoma tu kwa pendana tu.
Labda nikwambie naipenda masomo sana. Na kwa sasa siwezi nikaingia kwenye hiyo hali.
Usinifanzie vile. Idi, please. I love you.
It means you need to live with me together.
Yes.
Oh my God. Sawa, nimekuelewa. Lakini nakupa na sharti.
Masharti?
La kwanza, ujitahidi kufuata masomo sana na unamsikiliza mwalimu wakati anaongea. La pili, hivi karibuni tunaenda kuingia kwenye mitihani ya taifa. Ukipata, I'm ready to live with you. Utaweza?
Ndio. Niko tayari sababu nakupenda.
Okay, thank you. Hapa kuna tatizo.
Sawa. Naweza nikaondoka.
Okay, haina tatizo. Nishasubiri vijana hapa hivi mpaka nachoka.
Sawa, bye.
Okay, see you.
Nakupenda.
I love you too.
Salima.
Oui.
Hai.
Karibu. Karibu.
Ukapata filmu.
Nilikuwa pata filmu tunakwambia.
Haya.
Salamu.
Oyo songa.
Ah, hata sasa nakuona leo unakiona changamka changamka, unakiona cheka cheka tu. Sikuelewa elewa ndugu yangu, niambia sawa.
Ukaweza kujua.
Ndio.
Unajua leo niko mafuraha.
Ndio sio niambie.
Sijui hata nianzie wapi mloko yangu. Si unamjua ile garçon mimi nikwambia kwa masomo kama nampenda.
Ndio.
Ukanishauria oh, mwambie tu hakuna kia kikwaki mama. Sasa si ndio nilienda eko.
Ah.
Nikaanza kuwa na boga ndamwambia na hapa wanaume yetu. Sasa tu nenda mwambia tu Idi njoo vile mimi nakupenda. Lakini akaanza masiara. Oh, mie napenda masomo, masharti na nini. Nikamwambia kuna kemi ndashindwa juu nakupenda.
Ndio.
Sasa kiloko kakia itika mloko ya. Hivi nikamwambia hapo mimi nilikuwa na mafuraha hapo sikie tu.
Si nilikwambiaka wewe tu mwambie pale kalakala na kitu kuroho, sema tu wazi. Si unaona sasa?
Nilikuwa na boga au atanizarau, lakini hivi nampata mtu mimi napenda. Kaka ya.
Nilikuwa na mafuraha hapa sijui nikwambia.
Furahi kabisa, furahi. Unapaswa tu furahi.
Gisa alikuwa nizingua ule.
Eh.
Kunilumisha kichwa, masomo hakuna kufuata juu yake tu.
Njoo unakelekela mnyonge mnyonge mpaka kunyumba kote.
Hivi sasa nataka kuwa manake kawaida tu.
Furaha sasa inakuya. Sawa sana.
Si unajua tena.
Ndiyo.
Cho vile tafuta kwanza au yasunga hata kule.
Mimi kule siyasonga.
Jua nini?
Chunga basi ndio ni prepare kwanza.
Kamata basi makuta. Uende msoko angalie venye utauza juu. Nishasikia njala hapa na mafuraha niko nayo.
Ndiyo.
Kwa mimi furaha tafute kwa mboga tutakia kula.
Okay, sawa usijali.
Sawa mdogo wangu.
Nitakupikia chakula mzuri juu ya furaha yako leo.
Naisi kama furaha unipigie ya mzuri sana.
Sawa.
Why?
Nimefungua ukurasa wa mapenzi mimi naye, kama bata kwenye tenzi, achani nawe, na nitazidi mfuata, niwe chizi yani nipa.
Welcome my husband.
Thank you. I'm very happy now to be in your house. Ah, mwishi pazuri.
Asante, njoo kwangu hapa.
Nimepapenda sana. Sana tu.
Njoo vizuri. Kwa siku takaishi na wewe hapa.
Kweli. Sasa ni vizuri zaidi kabisa. Mimi napenda pia. Vipi, naona umenileta nyumbani kwako.
Kia kwanza mimi naweza furahi tu na kusema asante kwa kuitika wito. Na ningependa tu kupatia tu story kiloko maisha yangu tu bishani kuta hapo nyuma kiloko. Mie hivi hapo miaka nyuma kiloko nilikuwa naishi na babangu na mamangu kwa pamoja, lakini babangu alikuwa mlevi sana. Babangu alikuwa mlevi sana tu sana kabisa. Hakuna kumjali mamangu, hakuna kunijali hata na mimi mtoto wake vile vile. Tukaendelea tu kuishi hivyo hivyo tu. Mamangu akakuwa anajitupa huku na huku, ile kidogo ataleta ndio tutatumia hapa kunyumba. Anaenda huku anaenda huku, ile kidogo ataleta, tunaangalia vya kufanya kwa kuniuzia mie vya hivi na vya hivi. Lakini kwa mapenzi ya Mungu na Mungu akupenda, mamangu akaweza fariki. Mamangu kufariki, nikaendelea tu kuishi maisha ya hivyo hivyo tu. Maisha ya kuchoka sana kufuatana na ulevi wa babangu. Baba kuacha bulevi. Baba akaendelea tu kuwa analewa tu vile kila siku kila siku. Aliendelea tu na ile maisha tu ya bulevi vile kila siku tu. Hakuna kujali tumbo yangu, hakuna kujua kama mtoto wangu anaweza kula, hakuna kujua mtoto wangu anaweza vala. Lakini nilizoea, ni mzazi tu. Nilizoea vile tu. Nilikuwa nishalala usiku, babangu anakia saa 3 anakia nifungulisha mlango, anakia nalewa, mimi nishalala. Hata jali kuuliza ulikula wapi, ulifaa hivi, hakuna. Muda si mrefu baba anafuatana na ile pombe nilikuwa nakunywa, ikamletea magonjwa ya utumbo. Muda si mrefu baba naye kafariki. Nikaishi mimi peke, nikabakia tu manake mimi peke hapa.
Na mzee akafariki.
Ndio.
Pole sana. Lakini ningependa nikuulize kitu. Je, umezaliwa na kaka?
Acha wengine wanini nisiwe kwenye penzi, yani kama nadanganya unavyonipa vitamu. Sitopenda nikuache utapetape ubaki mwenyewe. Njoo baby ukumbatwe, toto unipe kwenye penzi nilewe. Ule wangene ube, ule wangene ube, ule wangene ube,